Assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum mwanamichezo, amani ya Kristu iwe nawe. Karibu sana, hapa ni Singida Singidani. Nyuma yangu uko uwanja zamani ukifahamika kama Namfua, lakini hivi sasa wanauita Liti Stadium. Mimi ni Nixon Bon, ripota wako kutoka Ayoma TV, nikukaribishe kwenye kurasa zetu mapema leo hii kwenda kushuhudia mbungi ya hatua ya nusu fainali kombe la FA likifahamika kama Azam Sports Federation Cup linaloenda kuwakutanisha wenyeji Singida Big Stars wakiikaribisha Young Africans ambao hawa ni wana fainali wa michuano ya shirikisho barani Afrika. Young Africans wakiwa kwenye hatua ya fainali na hatua nusu fainali kombe la Azam Sports Federation Cup, pia ndio mabingwa watetezi ama mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mchezo leo hii unataraji kutimua vumbi kuanzia majira ya saa 9:30 ambapo tutaenda kushuhudia burudani safi kabisa ya soka kama ambavyo tumeweza kusikia hapo jana kutoka kwa makocha wa pande zote mbili. Upande wa Singida Big Stars, Hans van der Pluijm, Mholanzi huyu ambaye aliwahi kuhudumu ndani ya Young Africans, aliweza kuanika kile ambacho anataraji kuja kukifanya leo hii akiwaheshimu Young Africans na kuwapa hongera zao kwa kile ambacho ameshakwisha kukifanya, lakini leo hii amewaandalia kipimo sahihi cha ubingwa. Yes, kipimo sahihi kwa maana Singida Big Stars tunafahamu wana nyota wengi wenye uzoefu na wakubwa waliowahi kucheza kwenye timu mbalimbali kubwa na timu hizi hizi pacha za Kariakoo kwa maana Simba, Yanga pamoja na Azam FC. Tunafahamu kwamba Singida Big Stars wako ndani ya top 4 ya ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League. Young Africans wao wakiwa ndio vinara. Hatua ya nusu fainali kuzikutanisha timu ambazo ziko ndani ya top 4. Hii ni ishara tosha ya kwamba leo hii tunaenda kushuhudia burudani safi kabisa ya soka la kibongo. Yes, Singida Big Stars akiwa kwenye uwanja wake wa nyumbani wa Liti, Young Africans naye amekaribishwa hapa. Ikumbuke tu kwamba kwenye mchezo wa mwisho Young Africans waliweza kupata ushindi wa goli 2-0. Itakuwaje leo hii ikiwa timu zote hizi mbili zinasaka tiketi ya kusonga mbele kwenye hatua ya fainali ambayo Azam FC alishasonga siku nyingi kupitia huko Mtwara na Ngwanda sijaona kwa kumfunga Simba Sports Club goli 2-0, goli 2-1. Shukrani safi kwa Prince Mpumelelo Dube, goli ambalo lilipeleka Azam FC kunako hatua ya fainali. Leo hii nani ataweza kuamua mechi? Ni kusubiri na kuona. Ni kukaribishe kunako mazingira haya ya Liti Stadium kuweza kuangalia ni kipi ambacho kinaendelea hivi sasa, nyomi ikiwa inazidi kusogea taratibu taratibu, mashabiki wakiwa wamejitokeza vya kutosha. Endelea kuungana nasi Ayoma TV kuendelea kupata kile ambacho kinajiri kutokea hapa. Uko nami Nixon Bon, asante sana na karibu mno.